Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu Islam, darsa yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia juu ya mada ya mauti. Watukufu wa Islam, tuogopeni mauti na tufahamu kwamba kuna siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata kimoja ambacho kitabaki hapa katika ulimwengu. Mungu haya ameyathibitisha ndani ya Qur'an. Kullu shay'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kila kitu kitaondoka hapa katika dunia. Aya nyingine Mungu akasema kullu man 'alayha fan, kila kimoja hapa katika kila kitu chochote unachokijua wewe hapa ulimwenguni, vyote vitatoweka hapa, hakitobaki chochote. Mauti, ndugu zangu watukufu wa Islam, tuogopeni. Maana mauti, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni jambo zito, na ndio maana waja wema walipojua jambo hili zito, walikuwa wanakaa wanazihusia nafsi zao juu ya kufanya mambo mema na kujiandaa na akhera. Wako wengine waliosema ya nafsi kuffi anil isyani waktasibi fa'lan jamilan la'alla Allah yarhamuni. Wanaziambia nafsi zao, ewe nafsi, kufi anil isyani waktasibi, acha nafsi kufanya maovu, acha kufanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Fa'lan jamila la'alla Allah yarhamuni, fanya mambo mema, matendo mazuri, huenda Mwenyezi Mungu akakurehemu. Mtukufu wa Islam, almauti yati baghtatan, mauti anakuja ghafla, huna habari. Mauti hayachagui mdogo, mauti hayachagui mkubwa, mauti hayachagui mzee. Mauti yoyote, ndugu zangu watukufu Islam, anakwenda katika safari hii, safari ambayo ni nzito. Watukufu Islam, safari hii ni safari nzito, na ndio maana wakati ule mtu wa kutolewa roho, ikiwa ni mtu mbaya, analalama, anapiga kelele, jamani, mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi jamani? Niacheni. Lakini anaambiwa siku yako imefika, siku yako imefika na wakati wako umefika. Anafanya vita Muislamu mbaya, wakati ule roho yake inatolewa, anafanya vita vikubwa, niache, niache. Malaika wanamwambia leo siku yako imefika, hatuwezi tukakuacha. Ndio haya Mwenyezi Mungu ndani ya Sura Muhammad anasema fa kaifa idha tawaffatuhumul malaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum. Mwanadamu roho yake pale wakati inatolewa, anafanya vita, anafanya vishindo vizito, akiwa ni mtu mbaya, mpaka malaika wanafika hatua mwanadamu yule wanamtia adabu, wanampiga usoni mwao, anampiga usoni mwake, anampiga nyuma ya migongo yake, malaika anamuadhibu, anatolewa roho huku akichezea kipigo kizito, kwa sababu alimuasi Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, aliacha na kuyafanya yale ambayo Mungu anayaridhia. Leo anaondoka roho, roho yake inatolewa hali ya kupigwa. Ndugu zangu Waislamu, tutahadhar na mauti. Mauti yanatisha, ndugu zangu watukufu Waislamu. Leo hiyo ndio hali ya mtu mbaya, namna roho yake inavyotoka, inatoka huku akiwa anapigwa na adhabu nzito anapewa na malaika, na huku akitolewa roho yake kwa kishindo kizito, Kikubwa. Ndio pale ndugu yangu Muislamu unamkuta Muislamu anapiga kelele kelele, wengine wanafikia kuruka juu, mtu anakuja chini, kumbe ni roho yake inatolewa, na huku akichezea kipigo cha malaika. Adhabu ndugu yangu Muislamu, mtu akiwa mbaya inamuanza pale wakati roho yake inatolewa, pale ndo anaanza adhabu nzito kwa malaika. Adhabu zinamwanza pale mpaka wakati anapoenda kaburini. Takuja kuyazungumza maisha ya kaburini namna yatakavyokuwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini mtu mwema ndugu yangu Muislamu, wakati roho yake itatolewa na malaika wema, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, watu wema watatolewa roho zao na malaika wa malaika, malaikatu tayyibin, malaika wema, malaika wazuri. Yaquluna salamun alaikum, malaika watawaambia wale watu wema ambao walikuwa wakimkubali Mungu, ambao walikuwa wakiyafanya ambayo Mungu anayaridhia, salamun alaikum, amani iwe juu yenu, amani iwe juu yenu enyi waja wazuri. Udkhulul jannata, ingieni peponi, ingieni peponi, bima kuntum taamalun, kwa yale mambo mema ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya ulimwenguni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratul Fajr namna mtu atakavyoambiwa wakati wa kutoka roho yake mtu mwema, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hayo ndugu yangu Muislamu ndio maneno na ndio zawadi ambayo anaipata mtu mwema wakati roho yake inatolewa. Anaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyetulia, uliyemkubali Mungu vizuri na ukayafanya yale Mungu amekuamrisha na ukajiepusha na yale ambayo Mungu amekukataza. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameridhika na wewe na wewe umeridhika naye. Fadkhuli fi ibadi, uingie katika waja wangu wazuri. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Hiyo ndugu yangu Muislamu ndiyo tofauti ya mtu mwema na mtu mbaya wakati wa kutolewa roho zao. Tufanyeni mema hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani, ili nasi tuwe miongoni mwa waja wazuri ambao ukifika wakati wetu wa sakaratil mauti roho zetu zitolewe hali ya kuwa malaika wanalifurahia, wanatufurahia mpaka roho zinafikishwa huko kwa Allah, malaika bado wanazifurahia tu. Tufanyeni kheri ili Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wema, tusije tukawa miongoni mwa watu wabaya ambao roho zao zitatolewa kwa kishindo na kupewa adhabu nzito tokea wakati wanatolewa roho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atujalie tuwe miongoni mwa ambao tutakapoondoka kwetu tunaondoka na kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.